Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Tumie fursa hii kipekee kabisa kuwakaribisha wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia kituo chetu cha Azam TV, lakini pia wanafuatilia mubashara kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka live muda huu. Nianze kuwapongeza sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kufika kwa wakati na kwa kuitikia kwa wingi mkutano huu. Kubwa ambao tumewaitia hapa siku ya leo ni kueleza jambo kubwa moja ambalo tumeligawa kwenye maeneo matatu mpaka manne. Jambo lenyewe kubwa ni kuhusu mchezo wetu wa kwanza ambao tutaucheza ugenini wa CAF Champions League hatua ya mtoano kuelekea kwenye group stage ya ligi ya mabingwa. Wote mnafahamu ratiba ilipangwa mapema kabisa baada ya kumtoa Asas. Mtu ambaye tunakutana naye mbele ni either El Merreikh au AS Otoho kutoka Congo Brazzaville. Wamejipapatua wenzetu kama sisi tulijipapatua nyumbani. El Merreikh ameweza kuqualify kwenye hatua hii na ndiye mpinzani ambaye Young Africans tunakwenda kucheza naye kwenye hatua inayofuatia. Mchezo huu tumechelewa sana kuwatangazia kwa sababu kubwa moja. Bado wenzetu El Merreikh walikuwa wanatafuta eneo gani ambalo watalitumia kama uwanja wao wa nyumbani. Nyote mnafahamu hali ya kiusalama Sudan sasa hivi hapako sawa. Kwa hiyo El Merreikh hata mchezo wa kwanza dhidi ya Otoho waliucheza Rwanda, na huu mchezo wa pili pia hawatauchezea nyumbani kwao kwa maana ya Sudan. Kwa hiyo wakawa wanatafuta eneo lingine la kwenda kuuchezea, na hiyo ndio sababu pekee ambayo sisi Young Africans tukawa tunasubiri taarifa rasmi kutoka CAF, na ilifika kwenye wanasema kwenye deadline kabisa pale kwa bwana, kikanuni itakuwa leo timu ngeni ipewe taarifa na mwenyeji wake, ndio sisi tukapata taarifa ule mchezo. Yaliandikwa mengi, yalisemwa mengi, lakini sisi kama club taarifa rasmi ambayo tulipokea kutoka kwa El Merreikh, mchezo huu utapigwa Kigali, Rwanda. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuambia wanachama na mashabiki wa Young Africa, ndugu zangu waandishi wa habari, mchezo wa kwanza wa mtoano kuelekea hatua ya makundi ya Champions League utachezwa Kigali, Rwanda. Uwanja ambao utautumia ni uwanja ambao umepewa jina la mfalme wa soka duniani Pele. Tutafika pale Young Africans kwenda kucheza mchezo huu wa mtoano kuelekea group stage ya Champions League. Mchezo huu unachezwa tarehe 16 kama ambavyo ratiba imeonyesha. Sasa baada ya kuelekea kwenye mchezo huu, wengi wanataka kujua hali ya kikosi ikoje. Jana mmeona tulikuwa tuko Coco Beach pale, kwa mujibu wa ratiba ambayo anaipanga Master Gamondi, tulianzia pale na nikachombeza kidogo. Leo tulisikia wenzetu wa JKT Tanzania, sijui ni wao sijui ni nani, walikuwa wanataka kupita kule Avic Town wavizie vizie kipindi hichi ambako players wetu wengi wameenda kwenye national team, waje wapige pale mechi ya marudiano. Tumekaa tumewasubiria hatujawaona. Kwa sisi club hii tumesogea kidogo mjini kwa siku ya jana pale Coco Beach, nikategemea ndugu zetu wa JKT Tanzania nao watakuja pale angalau tupige hata magoli madogo, kiu yao ikatike, sababu kuna watu wana hamu ya kucheza na Max kila siku, kwa hiyo unawasogezea burudani karibu. Kwa hiyo tumeanzia jana pale Coco Beach kwa maana ya kuanza program kuelekea mchezo huu, na leo baadaye kidogo training yetu itaendelea kule Avic Town, na kule Avic Town leo tuna session moja tu ya uwanjani jioni leo, lakini kesho kutakuwa na session mbili, asubuhi itakuwa gym, jioni itakuwa mazoezini kwa maana ya kwenye pitch pale Avic Town. Kwa hii itaendelea, na kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepata kutoka kwenye kurugenzi yetu ya mashindano, tunatarajia kuwa na mchezo wa kirafiki ambao utachezwa weekend. Timu gani, utachezwa wapi, tutakuja kuwajuza pia, lakini tunatarajia kuwa na mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo kama kuna timu ilikuwa inatafuta friendly match, tumieni fursa hii pia kuwafikishia habari kwamba Jumapili weekend hii tuna nafasi Unaweza akapeleka akaja mtu tukacheza naye, na si lazima iwe Avic. Yeah, kama mtu ukitaka tukufuata tukufuata. Kwa hiyo kama kuna kocha yoyote ameshaye kulalamika anataka friendly match, pelekeni taarifa kwamba weekend Yanga tutacheza mechi ya kirafiki, ni fursa bado ipo ya kuja kuomba mchezo tutwange nao. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa nimeipata kutoka kwa mkurugenzi wetu wa mashindano, weekend tutakuwa na mchezo wa kirafiki. Ni nani, uwanja gani, tutakuja kuwatangaza. Lakini mchezo wa kirafiki wa mazoezi, kwa hiyo inaweza kuwa ni mchezo wa ndani ambao hautakuwa broadcasted popote pale. Baada ya mazoezi hayo, swali lingine, timu inaondoka lini sasa kutoka Tanzania kuelekea Kigali, Rwanda kwenye mchezo wenyewe? Timu inshallah inatarajia kuondoka tarehe 14 Septemba ambayo itakuwa ni siku ya Alhamis. Ndio jeshi la Young Africans kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania itasafiri kuelekea Rwanda, Kigali kwa ajili ya mchezo huu. Tutaondoka kwa ndege gani? Wataondoka wachezaji wangapi? Tuwe na subira hapa, taarifa hii tutaitoa rasmi kupitia platform zetu na tutaitoa rasmi muda ambako kocha atakabidhi programu yake kwa ofisi ya mtendaji mkuu kwamba timu hii ndio nataka isafiri, na mtendaji mkuu atanipa taarifa tutaondoka kwa usafiri gani, muda gani kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali, Rwanda. Na tunaondoka tarehe 14 kama nilivyotangulia kuwaambia, tutaondoka siku ya Alhamis hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali, Rwanda. Jambo la tatu ambalo kimsingi tumepokea message na simu nyingi kweli kweli za Watanzania ambao ni mashabiki wa Yanga na wengine ni wapenda football tu, ambao wamekuwa wakiulizia, je, klabu ya Yanga mna utaratibu wowote mmeandaa wa kusafiri na mashabiki kwenda Kigali, Rwanda? Simu nyingi kweli kweli. Na taarifa hii, ndugu zangu waandishi wa habari, ya mechi kuchezwa Kigali tuliipata wakati weekend ndio inaingia. Kwa hiyo ofisi ilibidi ikutane weekend Jumamosi na Jumapili kuangalia kama tuna mpango wote mzuri tuutengeneze kwa ajili ya kusafiri na mashabiki wetu kutokea hapa Dar es Salaam kwenda Kigali. Na jana chini ya mtendaji wetu mkuu Andre Mtine, kila kitu ikawa kimekuwa sorted pale, na hapa nakwenda kuwapa taarifa rasmi sasa ya ambayo uongozi wa Young Africans umeiamua kwenye swali hili la kama tutaondoka na mashabiki kuelekea Rwanda. Jibu ni ndio. Klabu imeandaa mpango wa kusafiri na mashabiki kutokea hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali, Rwanda. Na mpango huu tumeugawa namna hii. Tutakuwa na jeshi la kwanza ambalo litasafiri juu. Hii ni jeshi la technical staff na players, watasafiri kwa njia ya anga. Jeshi la wananchi linalopita chini litaongozwa na viongozi. Sio kama mmeelewa hapo. Tuna majeshi mawili. Tunataka tukaiteke Rwanda ile juu chini. Kwa juu Master Gamondi ataondoka na wasaidizi wake wa benchi la ufundi na players juu kule. Alafu jeshi la ardhini huku viongozi wa Young Africans tutaungana na mashabiki wetu kusafiri kutoka nao hapa na mikoa jirani kuingia Kigali, Rwanda kwa ajili ya huo mchezo. Tumefanya tathmini yetu vizuri kabisa na tunaamini bila shaka yoyote ile sisi Yanga tunakwenda kuweka rekodi kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuwa timu ya kwanza kwenye mchezo wa ugenini ikasafirisha mashabiki wengi kweli kweli kwenda kwenye nchi jirani ambako tunacheza mchezo dhidi ya timu ya huko mwenyeji. Tutaweka rekodi hiyo na tutaweka rekodi ya kuujaza huo uwanja. Sisi Yanga wa Tanzania tunakwenda kuujaza mechi ya ugenini kwenye Champions League. Hii rekodi itaandikwa na hatuna mashaka hata kidogo. Na hapa niwaambie sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans, wa kuiweka hii rekodi ni sisi wenyewe. Sisi tunatakiwa tutoke hapa Tanzania tukaivamie Kigali, Rwanda, tukaipeperushe bendera ya Young Africans pale, tukajaze ule uwanja, Mwarabu ahisi kwamba alijichanganya, kwa sababu kuna kujichanganya kwa kuwaza. Sasa tukamchanganye kwa vitendo.
Kwamba wakati wanachagua Kigali Rwanda ndo uwe uwanja wao nyumbani pale tucheze mechi nao, wanatakiwa wapate ujumbe, mlichagua kwenye ngome ya Young Africans. Hapa Yanga tutajaza, na inshallah na waamini sana mashabiki wa Young Africans, tunakwenda kuijaza Kigali na hii itakuwa historia. Mnaonaga Waarabu wakisafiri wakija hapa kidogo kikundi cha watu kama 50 hivi 70 70, sisi tunakwenda kuujaza uwanja wa ugenini. Hili wala hatuna shaka, kwa idadi ya watu ambao wanaitaka hii safari, kwa fan base ambao tuko nayo Kigali Rwanda, sababu kuna mashabiki wa Yanga ambao tutaondoka nao hapa, alafu kuna mashabiki wa Yanga ambao wapo Kigali Rwanda. Mimi mwenyewe jana baada ya kuposti posti kidogo pale DM kumechangamka. Naulizwa pale, nakuja lini? Msemaji, tukuandalie mapokezi. Kwa hiyo tutapokewa Rwanda. Sasa tunaondokaje hapa Dar es Salaam?
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.